Kudamaa ni wale watu waliotangulia katika harakati za kidini. Kwa Kihindi tunaita burzugu. Sawa, burzugu. Wale watu walioipata rehebani. Rehebani kwa Kihindi walioipata njia, wakasimama katika namazi sawa sawa, katika sala zao. Hawa ni muslimani, yani Waislamu. Sawa eh? Kisema tike manake sawa eh? Sasa Sayyidina Bilali katangulia na kafanyishwa mihanga. Omar anamsimulia Khabbab, Bilali alikuwa akiadhibiwa, aliwekewa jiwe kubwa kifuani mwake likawekwa, akawa ameminywa chini. Sasa kwa ile tabu aloipata, basi ndo mwenye haki nikitoka mimi akae. Huyu ndo akasimulia sema, wewe Amir al-Mu'minin, Bilali mimi hanishindi mateso nilopata, kwa sababu mimi mateso yangu hususan almustadhafina la nasira lahum, walikuwa wakichukuliwa biljalsi, kwa kufungwa na kupigwa, walatashi na kiu kuwekwa. Almustadhafina, wale watu wanyonge, la nasira lahum, hawana mtetezi. Miongoni mwao mimi katika masahaba wanyonge. Katika adhabu nilizozipata Maka, Sheikh Omar kaenda juzi ananisimulia, anasema kuna joto Maka. Sasa sikiliza, Khababu anasema lile joto la Maka alikuwa akivuliwa shati, wallahi you can imagine, na ule mchanga moto anaburuzwa, anaburuzwa, kisha baada ya hapo unawashwa moto. Ule moto makele ardhi kuunguza inaonekana bado, na anaburuzwa kwa wanyama hivyo, kisha unachukuliwa moto. Baada ya ule moto ukiwashwa, analazwa juu ya yale makaa ya moto, alafu mtu mmoja ananyanyua mguu wake anamkandamiza kifua chake, anasema hata barida al-ardh, mpaka ardhi ikapata baridi. Manake alikuwa akiungua kama mshikaki, yakatoka mafuta katika mgongo wake. Yalipotoka yale mafuta katika mgongo wake mpaka yakazima ule moto, maana yake ndo mpaka ardhi ikapoa kutokana na joto la moto. Haikupoa kwa maji, damu na mafuta yanayotoka katika mgongo wangu. Haya yote nimekutana naye. Kisha akamwambia Amir al-Mu'minin, shufu dhahari, angalia mgongo wangu uliobakia na vidonda. Akalia Omar akasema, wewe una haki kuliko pengine hata huyo Bilali hajafikia hapa. Hii ni babu tahammulu shadaid fillah. Wafikiri watalipwa nini hawa? Mbele yao iko pepo. Waliteseka na walisubiri. Na si kwamba mtume alikuwa hajui. Ukisoma mbele ya kisa hichi au nyuma, kuna habari za Sayyidina Ammar pamoja na mzee wake Yasir pamoja na mamake Sumayya radhiallahu ta'ala anhum. Sayyidina Ammar anamkuta mzee Yasiri ni katika watu waliowekwa siku 6 na njaa, wapo kizuizini, wakawa wanapigwa, ananyongwa na kamba kwa nyuma mzee Yasir. Mtume anaona Sayyida Sumayya ni katika wanawake mashahidi waliofia Maka, shahidi wa mwanzo Sumayya katika Uislamu. Na huyu mama aliambiwa ukufuru, kufuru, yeye alikuwa anasema tu ahadu ahadu. Kwa nini alikuwa anasema ahadu? Kwa sababu miungu siku ile ilikuwa mingi, kwa hiyo anamkusudia Allah. Akapigwa, kisha wakachukuliwa farasi wawili, mmoja akafungwa kamba mguu wake wa kuume, mwingine mguu wake wa kushoto, mbele ya mtoto wake wa kiume tena mbele ya mume wake. Kisha wale wanyama wakapewa amri, wakawa wanakimbia huku, basi mama akawa anachanika kama nguo. Wata'ana Abu Jahali ala qubuliha famatat shahida. Abu Jahali akachukua mkuki akamtoga sehemu yake ya siri. Angalia mtu hata akibakwa maumivu. Sasa huu si ubakaji, mkuki umepita. Mtume asema sabran ala Yasir fa inna maw'idukum aljanna. Mtume amepita. Madha ta'iduna ya, unatuambia endeleeni kuwa na subra, inshallah hadi yenu peponi. Peponi. Nafikiri Amari alipitia sehemu gani? Amari Amari aliumia sana kumwona mamake anauliwa kidhalili, babake anauliwa kidhalili, naye ni mtoto anauonja uyatima mapema, na hata naye mwenyewe aliondoka kwa kuuliwa duniani. Kuna familia katika dunia zimekosa, lakini akhera zimefanikiwa sana. Waqaha ajruhu ala Allah, ameukuta ujira wake kamili kwa Mwenyezi Mungu. Wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardati llah fa inna Allaha raufun bil ibad. Kuna watu wanaziuza nafsi zao kutafuta radhi za Mungu, na Mungu ni mpole juu ya watu wa sampuli hii. Tuige Waislamu, tupite njia hizi jamanini. Anna dunya fatara basita, dunia ni maisha mafupi na tutaiacha. Umiliki utakachomiliki, one day yes utakufa. Kwa hiyo kufa kupo, maandalizi na sisi taklifati ndogo ndogo kwa ajili ya dini itakiwa tusinune, tufurahi, seme tunasumbuana sana. Hakuna kusumbuana, ndio dini yenyewe inakuja inshallah. Hizi ni fadhila za Rajab, tumepata kuisikia hayatu sahaba, bila kusahau kumwombea dua Sheikh Maulana Yusuf Kandhlawi kwa harakati yake kubwa amesababisha leo tumemjua sahaba mtukufu kama huyu Khabbab bin Arat. Masahaba wako 124,000. Watu hawajui masahaba. Kuna mtu alikuwa akisikia mtu anamtaja Mus'ab bin Umair, kijana wa kitajiri, kaacha utajiri, kaishi maskini, anauliza kwani kuna masahaba wengine zaidi ya wale wanne? Yaani anajua masahaba wa Mtume ni wanne. Unaona, Mtume ana masahaba wa kiume na wa kike. Hawa wote ndo viigo vyetu sisi, kwa hiyo tuwaige, na hawa ndo tafsiri halisi ya Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu awape radhi na atukutanishe pamoja na wao siku ya Kiyama. Baada ya kuyasema hayo, niingie upande wa pili. Upande wa pili tugeuke nyinyi pamoja na mimi. Shekhe, naomba
Shehe, siku nyingine uje mzungumzie huyo Muswab.
nani Khababu Musa ayo
Uelezee ile utajiri wao, familia yao ilivyokuwa na alivyokuja kufa.
kabisa. Na hapo ameelezwa Mus'ab, ameelezwa Sheikh Omar anasema siku nyingine tumuelezee Mus'ab bin Umair, pengine tutampiga Ijumaa katika jalsa yetu. Mus'ab bin Umair nampenda sana mimi kwa ajili ya Allah, najitoa sana sana.
Historia yake inavutia sana.
Tunasema ni mwamba. Kuna dawa ya ajabu. Dawa hii kwa haraka haraka inatibu maradhi aina nne kwa haraka sana. Jambo la mwanzo, zamani kuna dawa yetu ambayo tumechanganya vichanganyo vingi ya unga kwa sababu ya maradhi hatari, maradhi ya saratani. Watu wanaogopa saratani kuliko ukimwi kwa sababu ile haina kubahatisha. Kuna saratani ya maskini, we umenikumbusha mbali bana, amenikumbusha mbali. Kuna kijana akanitembelea hapa, kijana mdogo, umri wa mtoto wangu, japo watu waliokufa hawalinganishwi. Basi yule kijana namuhifadhi jina lake, mamake asisikie uchungu, kwa sababu ana jina kama la mtoto wangu. Huyu mtoto kaja kutoka nchi ya Kenya, kaja Tanzania. Basi ni mtoto mdogo, lakini ametokea kumpenda sana Sheikh Othman Michael. Basi nami nikampenda mtoto mdogo. Huyu mtoto matatizo yake, ana kensa ya damu. Ana kensa ya damu. Na kipindi hicho anakuja hata hatuna dawa maskini za saratani. Basi kijana yule tukaja tukamwombea dua, anamwambia mamake, nitaka niwe kama Sheikh Othman na mimi nitoe dawa, tena nitamzidi Sheikh Othman. Alafu kaja na mamake na babake, au unasemaje? Ah, kaa vipi mimi niacheni nikae kwa shekhe huyu nisome. Alhamdulillah. Basi niende naye darsa moja. Kaambia usiwe na wasiwasi, inshallah siku nyingine. Amerudi nchini mle, mtoto mzuri, handsome kweli kweli. Napigiwa simu, ile hali imemshika, kafariki yule mtoto. Inna lillah. Alinihuzunisha sana kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza akamuumba ni mzuri, anavutia ukimtizama. Maradhi hatari haya yakamchukua.
Lakini zamani nilivyokuwa mdogo mimi, kuna anko wetu alikuwa anaenda Tanga na mimi ni mdogo, atakiwa anirudishe Tanga. Akaonesha wema, nilikuwa sijui. Sasa kwenye gari ile atapika tu na yatoka harufu kali. Kumbe alikuwa na kensa ya koo pamoja na ulimi. Basi alivyonifikisha Tanga tunaye kafariki. Kwa hiyo maradhi haya yameteketeza watu. Kwa hiyo ukipata maradhi ya saratani, wakati nipo Kiwalani mama mmoja alikuja kuniomba dua, anasema ana maradhi ya shingo ya kizazi, mpaka ataka kunivulia nguo zamani. Mwanangu mimi siponi, analia. Naambia mama wapona. Kamfanyia dua. Baada ya kumfanyia dua maskini, baada ya saati, masaa kadhaa, yule mama akapoteza maisha. Nikafurahi tu angalau amepata hata dua, nimempata ushauri wa kidini. Sasa alhamdulillah, na wengi bado wana mitihani mikubwa. Wallahi nasikitika, kuna mamangu wa karibu kabisa kaugua kensa ya titi. Alama yake ni kuwa na mabuja mabuja katika maziwa, afu kile kichwa cha titi kuanza kulika, kuwasha sana, baadaye maumivu makali, kensa inauma sana. Basi mamangu huyu alifariki hivi hivi, tulikuwa hii dawa hatuna. Baadaye Mwenyezi Mungu akaleta taufiki, nikaipata dawa nzuri ya saratani ambayo imesaidia watu wengi maelfu. Wengine wamesaidika, wengine haijawasaidia, wamekufa, ni rehema za Mungu, lakini asili imesaidia sana watu. Juzi kaja binti, huyo binti alivyokuja kaja ofisini kwangu analia, anasema amepewa dawa apake, sijui kapewa na mganga wapi, basi ikazidi kumuuma ile hali. Nikamwambia usiogope, hiyo ni saratani, lakini inapowahiwa haina shida. Alhamdulillah, yule binti nilimpa chupa moja tu, kile kichwa chote kikakauka. Akaniambia kuna buje moja, nikamwambia ongeza kijichupa cha pili. Khalasi mpaka leo na imani ananiombea dua. Alikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo mimi kwa macho yangu watu ambao wamepona saratani kupitia hizi dawa za kiasili nimewaona. Na ni mifumo ya vyakula, na nishazieleza hizi dawa, nishazieleza. Sasa hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fattaqullaha yuallimukumullah, mkimcha Mwenyezi Mungu atakufundisheni mengi. Mkimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulieni mengi, ataleta kheri nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kupitia jambo hili, ile dawa ile inaendelea kufanya vizuri na ipo na tunaendelea kuitumia. Lakini imepatikana dawa nyingine ajibu nzuri hatari zaidi, mashallah tabarakallah. Dawa hii wale watu ambao pengine ile imewachelewesha, basi hii imewasaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini nilikuwa sijaiandaa, nilikuwa nawapa tu hivyo hivyo chini chini, lakini leo nimepata muda wa kuizindua rasmi dawa hii, inshallah khairi. Dawa hii nimesahau jina lake la kitaalamu. Siku tukija kuizungumzia tena sikai mpaka niandae ili watu waingie katika mitandao ya Google wapate kufaidika, mambo yasibakie kwetu. Shekhe, naomba niwashie kwanza jiko. Bismillahirrahmanirrahim. Niongezee maji. Dawa yetu ndo kama hivi inapikwa ndani yake. Inapikwa ndani yake, na wakati mwingine pia inasagwa, wakati mwingine inasagwa na kupatikana unga. Ni dawa nzuri mno, ni dawa ambayo alhamdulillah nafikiri hata India wanaitumia sana, wanaitumia sana dawa hii. Kuna mimea mingi kama amla kama ni, na dawa hii ni dawa isiyokuwa na changamoto. Dawa hii ikipikwa namna kama hii, kisha inakamuliwa, ikishakamuliwa inakuwa katika mfumo huu. Ikishakuwa katika mfumo huu, tukaipa jina, tukaiita Sayyalasqam, maradhi mabaya. Hii dawa hii ni dawa kwanza kabisa saratani zote, saratani ya titi, lakini saratani ya damu, saratani ya ulimi, ya ubongo, saratani ya kizazi, basi inasaidia sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dawa hii pia saratani ya tezi dume inasaidia, lakini cha ajabu vimbe zote fibroids, ukiacha kensa, vimbe zote za kina mama, uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi, uvimbe nje ya mfuko wa kizazi, na ule uvimbe kama umesababisha kuleta athari ya kensa, basi mtu unamsaidia. Maana uvimbe ukileta kensa, sehemu ya kinena inaanza pia kuwa ngumu. Basi hii dawa hii ni mujarabu sana. Lakini pia ni dawa ambayo kuna vitu ikichanganywa navyo, kifua cha pumu chochote kile, basi inatibu kwa haraka sana. Kwa hiyo ina maradhi mengi yanatibiwa mwilini. Na dawa hii pia hata ng'ombe anakula sana majani yake. Kwa sisi ambao tumechunga, ng'ombe anakula, na ng'ombe katika miongoni mwa majani ambayo kuna majani yanaitwa baatha, lakini pamoja na majani haya basi huwa anatoa maziwa kwa wingi. Na unajua mtu akiwa na matatizo anaambiwa anywe maziwa. Maziwa yanaondosha sumu, maziwa ni tiba ya kifua, maziwa ni tiba ya mambo mengi. Lakini hayo maziwa pia hutoka kwa wingi na hutokana maana pia na majani kama haya. Kwa hiyo ni dawa waweza idharau, lakini mashaallahu kheri, ni dawa ya kheri, ni dawa nzuri sana. Lakini pia tiba ashab, tiba za mitishamba, tiba za asili tusizitupe, tusizitupe. Na mimi nasema ardhi yetu ya Tanzania ni ile tu kitu ukiwa hujajua, lakini wallahi katika miongoni mwa watu waliopewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ardhi hii ya Tanzania ina madawa hatari, ina madawa hatari. Tunasifu Kongo kuna madawa, India kuna madawa, lakini waweza ukakuta Tanzania zaidi, sema ndo ile tu hatujafuatilia. Sasa hiyo wazazi wetu wa zamani wa kale hakukuwa na haya mambo ya operesheni, lakini hakukuwa na changamoto na watu walikuwa wako sawa, tena wako fiti kuliko hivi leo. Walikuwa sawa kabisa kupitia afya zao. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo ya darasa yetu tulipata kisa cha Sayyidina Khabbab bin Aratu radhiyallahu ta'ala anhu, ili twende sambamba na kuchuma fadhila za Ramadhani. Lakini upande wa pili tumepata faida ya min sayya al-asqam, wasema sayya al-asqam, maradhi mabaya. Dawa hii hapa ni dawa ya maji, lakini baadaye pia itawekwa mfumo wa unga. Kwa hiyo vimbe zile, lakini mbali ya vimbe, maradhi haya ya saratani, jazakumullahu khair, Mungu aipe shifa, isaidie. Lakini pia inshallah zitakuwa zinafanyiwa na visomo maalum ili hata mambo ya masi na hasadi yaondoshe. Tushatoka choka kuugua, ndo mitihani yenyewe, lakini tusaidiane, na ina fawaidi nyingi zaidi ya hizo. Utakapohitaji dawa hii, wasiliana na sisi inshallah kwa namba zinazopita. Mwenyezi Mungu atubariki wote, tuwe na afya njema na tukomeze maradhi tuliokuwa nayo. Afya ni kitu cha kuwekewa ulinzi sana, ichunge afya yako, na ninawasikitikia watu ambao wanachezea afya zao kwa kutumia mihadarati, kwa kutumia vitu vikali. Mara nyingi unakuta watu kwa kudumu na ulevi hupoteza figo zao, vinywaji vikali, unamwasi Allah, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo pia maasi mara nyingine unakuwa musrif. Tuchunge afya zetu, tujali afya zetu. Wabillahi tawfik, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.